Yote hivyo wachukulie. Hiyo video yako ya msichana mwisho unaweza pea watu wa NTV ama Citizen. Unaweza pea watu wa Citizen hiyo.
Mnakula mahindi kama Mohamed. Mohamed anajua shida. Nyinyi hamjui shida, ni kama ofisini. Mwasunguka na viti. Mohamed anaenda anatembea guu kwa guu kwa mama wanyonge kama sisi. Sisi ni wamama mashinani. Sisi ni wamama mashinani, wamama wanyonge, wamama hatuna kitu. Lakini nyinyi mwataka wamama wamejipaka marashi, wamama wamejikutua. Sisi hatuna hiyo, tunamjua macho. Jicho ndio wetu. Kwa hivyo mtachoka na jicho hivyo hivyo.
Kwa jina natoka Kongowea, kwa jina naitwa Usna kutoka Kongowea. Sisi wakaazi wa Mombasa tumechoka siasa za ukabila, tumechoka siasa za dini. Sawa, Mohamed Ali sisi twampenda. Mohamed Ali sisi twampenda watu wa Mombasa, mukitaka msitake. Sawa, siasa ya ukabila imepitwa na wakati. Siasa za matusi si siasa, tunataka siasa kwa vitendo. Tumechoka kwa siasa za matusi. Acheni kumtukana Mohamed Ali. Tumechoka jamani, tumechoka, tumechoka, tunataka maendeleo. Nyinyi mwataka nyinyi muunzo ya siasa za maslahi, lakini sisi tunamtaka Mohamed Ali kwa sababu Mohamed Ali sisi wenyewe tumemchagua kwa hali na mali. Yangu ni hayo.
Mimi nikizungumza naitwa Merit Awor Ouma. Nimetoka Homa Bay County. Ndani ya Nyali nimeishi sasa hivi, nimezaliwa na nimeishi mpaka hivi niko na miaka 30. Sijaona mbunge akatutolea watu wetu akaenda kuzika Kisumu akiwa yeye kama kiongozi ametoa gari personally kama si Mohamed Ali. Kwa hivyo Ngao, I am summoning you kwamba siasa za kijinga za matusi zilizopitwa na wakati. Sikuogopi. Kabla hujamtafuta Mohamed Ali, tafuta sauti ya wananchi. Come for me and I will answer. Sitoroki maneno yangu. Kwa nini umtukane Mohamed Ali? Ni wapi uliposikia aliposimama akaacha maendeleo akaenda kutusi? Mwanamme simama kama mwanamme. Mohamed Ali hana mwili, hana kitambi, anatoka shingo, hawezi tafuta mwili kwa sababu ya tutafutia sisi. Twashukuru kama wananyali, si kuzika, si harusi, si majenzi, si masomo, yote yako sambamba. Mohamed Ali, sisi kama wabara hatuendi Isiolo, Kisumu wanamjua Mohamed Ali, yatambulika kwa jina. Kwa hivyo kwa taarifa yako, kumwambia aende Isiolo haendi, Kisumu haendi, yuko Nyali to stay. Tena maendeleo utapata. Kama huna, njoo tukupe kwa taarifa yako, Nyali tuko sambamba. Kama hatulalamiki, mwanamme nini cha kusumbua? Umbea tumeuacha, tuangalia maendeleo. Sisi wanawake kama tumeuacha, we mwanamme ni nani? Matusi ya kumtukana Mohamed Ali, wewe Ngao, sijui ni Ngao, sijui ni mwite nani. Tena ukome na twakwambia koma. Kama huna ya kuzungumza, tafuta mengine. Kama huna ya kuongea, tafuta mwingine. Mohamed Ali tuachie, na dera kama huna, sisi tunayo ya Mohamed Ali. Tutakuvisha baba.
Asubuhi na mapema dera twakuvisha, umbea peleka maskani. Mohamed Ali mwache mwenyewe, maendeleo tuko sawa na Wakenya tuwaambia kwamba kama mwataka kuona constituency iliyo na maendeleo iliyofanyiwa kazi kwa miaka hii mitatu tu, njooni Nyali, kibao tunacho. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Pastor Ben na mimi ni mkaaji wa Nyali. Sisi tunaomba hivi, Nyali ina makabila yote ya Kenya, na mtu asije akasema kuwa Nyali ni ya dini fulani ama Nyali ni ya kanisa ama Nyali ni ya Wakristo ama Nyali ni ya Waislamu. Hii Nyali ni ya Wakenya wote bila kujali dini wala kujali kabila wala kujali mtu yoyote. Hatutaki kusikia mtu akisema kuwa kuwe na watu ambao wanaweza kwenda Isiolo, kwa sababu leo unasema watu warudi Isiolo, kesho utasema watu waenda wapi? Warudi Ubaliani, kesho kutwa utasema watu warudi Ujaluoni. Sisi hatutaki siasa hizo, tunataka siasa ambayo tutakuwa sisi kama Wakenya wote tushikamane pamoja kama watu wa Nyali ili tuweze kuendelea mbele chini ya kiongozi wetu Mohamed Ali. Asanteni.
Kwa jina naitwa Hassan Omar Ali kutoka eneo bunge la Nyali na naishi Bombolulu, na nafikiri mtaa wangu sana ni Ziwa la Ng'ombe pale. Lakini mimi nashangaa siasa za viongozi wa sasa ambao wanajitokeza kila mara wakisema kuwa wanataja ukabila. Unashangaa sisi mtu anaingiza ukabila katika siasa ama anaweka dini katika siasa. Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi unaweka dini katika siasa? Sisi sote ni wamoja, na kama mtu ameishiwa na siasa akae kando. Vijana sasa tumejitolea tufanye kazi na kazi ambayo inaonekana Mombasa na kabla yote na dini sote ni wamoja. Kama mtu umeishiwa na siasa, tafadhali wewe kaa kando, ama kama ni maneno tuvalisha rinda uende Jomvu kwenu huko Jumangao.